Mwagima kulegeukae. Ndugu, nataka kusema kwa kifupi tu. Mheshimiwa mbunge na naibu waziri, mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya yuko wapi? Usikae nyuma. Mkurugenzi, nataka niseme maneno mawili matatu tu. La kwanza ni neno la shukrani. Nawashukuru sana Clouds FM, Clouds Media Group kwa kuandaa sherehe hii yangu mimi kutimiza miaka 72. Huyu hapa ndio Joseph Kusaga, ndio mmiliki wa Clouds Media Group. Tulizungumza kuhusu sherehe hii. Wazo la kwanza ilikuwa tufanyie pale Msoga kilipodondoka kitovu changu. Lakini tukasema kwa sababu inakuwepo na fiesta pia, watu watakuwa wengi pale Msoga padogo. Kwa hiyo tukashauriana na mheshimiwa mbunge, tukasema sherehe hii ya birthday tuifanyie hapa. Lakini pia kuna jambo kubwa sana limefanyika hapa Chalinze ambao ningependa sana kuupongeza uongozi wa mbunge na halmashauri ya Chalinze, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani, kwamba imeanzishwa redio ya Chalinze inaitwa Chalinze FM 97.5. Kwa hiyo sasa leo ndio tunaizindua. Tutakata keki, tutazindua redio, tutakata keki, tutazindua redio. Baada ya hapo ni mziki bandika bandua. Lakini kabla ya mziki, nisikilizeni. Kabla ya mziki,
Tumsikilize mzee tafadhali.
kila mwisho wa mwaka tunapofanya sherehe pale Msoga huwa tunapiga na fash fash. Sasa leo tutazipiga hapa. Ukamilifu wa shughuli. Sasa la mwisho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1950.
Lakini siku kama hiyo hiyo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1960 akazaliwa mdogo wetu wa mwisho, anaitwa Bwana Yusuf.
Piga kelele za kutosha sana kwa Bwana Yusuf. Thank you so much. Chalinze oye! Thank you. Asante.
Mimi na huyu bwana tunapishana miaka 10. Lakini miangu kuonekana kumlala kidogo. Kwa hiyo sasa hayo ndio maneno ya mwisho. Sasa tunaanza na nini? Tunakata keki.
Ndio. Tunakwenda kuikata keki. Lakini wakati tunakwenda kuikata keki, tafadhali sana naomba wasanii wote walioko backstage, Ali Kiba, Juma Nature, Mimi Mars, Sholo Mwamba, MC Bala, Stamina, 20%, Feruz. Naomba muje kwa pamoja kwenye stage kumwimbia mzee. Ali Kiba, Juma Nature, Mimi Mars, Sholo Mwamba, MC Bala, Stamina, 20%, Feruz. Naomba wote muje kwenye stage wakati mzee anaikata keki tumwimbie birthday. Wasanii wote mpite, njoni mbele, njoni mbele.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Oh, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa.
Tutakuomba sasa DJ,
Aki mwana mkwepe
naomba tupige makofi sasa.
aja na dumu la maji kakumwagia.
Keki inakwenda kukatwa.
Ana kapicha kako nitakaposti, wasokupenda itawakosti.
DJ, naomba sasa nimkabidhi mic Ali Kiba aongoze kundi lote la wasanii kumwimbia mzee wetu happy birthday wakati anakata keki. Sawa sawa jamani, si tutaimba pamoja. Ali
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jakaya. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Jakaya. Happy birthday to you. Yeah!
yo, haitaki kama ya kwangu. Weka maneno sasa. Thank you DJ. Thank you DJ. Sasa jamani, yeye ngojeni kwanza muone, ngojeni muone. Tumpige makofi ya kutosha mama yetu. Mama ameweka maneno hajaweka. Mama ametunza hajatunza. Mzee anamlisha sasa ndugu yake. Tafadhali sana, anayefuata atakayepata nafasi ya kulishwa anamlisha mbunge wetu wa Chalinze. Makofi mengi sana. Mzee anakwenda kumlisha nani? Mzee anakwenda kumlisha mama yetu, Mama Salma. Hivi sasa mzee anakwenda kumlisha mkuu wa wilaya ya Bagamoyo.
Alafu anafuata mwenyekiti wa halmashauri. Tafadhali mwenyekiti wa halmashauri, naomba usogee upate tunu hii ya kulishwa na mzee. Mkurugenzi Chalinze anafuata, tafadhali mkurugenzi Chalinze. Makofi ya kutosha sana kwa mkurugenzi Chalinze. Tafadhali sana naomba nimkaribishe mwenyekiti wa CCM naye pia. Tafadhali sana. Tafadhali sana mkurugenzi wa Bagamoyo. Wasanii mnaweza mkarudi backstage kwa sasa. Tafadhali sana Mr. Mchope. Mr. Mchopa tafadhali. Huyu ni dasi wetu wa hapa Chalinze. Anafuata dasi wa kwetu hapa Chalinze. Naambiwa kwa niaba ya wanamuziki Ali Kiba tafadhali sana naomba uje kwa niaba ya wanamuziki. Mr. Mchopa tafadhali sana. Kumradhi. Mr. Mchopa. Kumradhi. Mzee amesema Babu Tale bwana. Mzee amemwona Babu Tale bwana. Bwana piga makofi ya kutosha sana kwa Babu Tale bwana. Tafadhali sana Mchopa tafadhali. Alafu baada ya hapo Ali atawakilisha wasanii, alafu mimi nitawakilisha wanahabari wote. Tafadhali sana. Sasa watu walikuwa wanauliza hivi, eti mzee amumlishe mwakilishi wote wa Yanga? Eti mpo watu wa Yanga humu? Mzee amlishe mwakilishi wote wa Yanga? Basi mwenyekiti wa Yanga tafadhali. Wana Yanga piga kelele. Baada ya watu wa Yanga tafadhali sana naomba nimkaribishe jamani, naomba mashabiki wa Simba niwakilishe mimi mheshimiwa. Watu wa Simba ni mimi. Nakuomba nafasi ya kulishwa na mheshimiwa. Watu wa Simba mpo? Nimewawakilisha vizuri. Naomba hivi sasa niwakaribishe watoto. Tafadhali sana Mwanaasha, Shakira, nawe pia usogee ulishe Shakira. Rashid naye pia tafadhali Rashid. Yes. Nakuita pia Khalifa, tafadhali sana Khalifa njoo. Leo ni siku ya mzee. Khalifa, Asha uko wapi? Asha yuko hapa. Watoto wa mzee hao. Tafadhali Ali uko wapi? Ali. Ali naye pia asante. Shangazi Mwanaisha naye pia tafadhali. Shangazi Mwanaisha. Mjomba Abduli tafadhali nawe pia usogee. Mjomba Abduli huyu huku. Haya, wakati huo pia naomba kwa nafasi ya kipekee, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe pia mkurugenzi wa Clouds Media Group, bosi wangu Joseph Kusaga. Naam, anapata keki kubwa, nimeambiwa wewe wa mwisho. Anapewa hiyo keki kubwa. Makofi ya kutosha sana kwa Joseph Kusaga. Faraji tafadhali, Faraji. Tayari eh? Basi mzee, kabla hujaondoka, naomba kidogo ile laptop isogezwe karibu. Naomba ile laptop isogezwe karibu hapa. Laptop isogezwe karibu na mheshimiwa anakwenda kubonyeza kitufe. Mheshimiwa anakwenda kubonyeza kitufe, mzee wetu, rais wetu mstaafu.
Chalinze mambo vipi? Sasa tukio linalofuata ni uzinduzi rasmi wa redio yetu. Lakini kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka tuseme hapa. Redio yetu hii ni ya wanachalinze kweli kweli. Na naomba mbele ya hadhara hii, kwa ruksa yako mzee wetu, uturuhusu tumlete kwako ambaye atakuwa meneja wa redio yetu hii, anaitwa ndugu Idi. Idi yuko wapi? Idi. Idi yuko wapi? Na kazua balaa kubwa Chalinze. Idi, Idi njoo bwana. Idi, Mheshimiwa Rais mstaafu Idi Gombela. Idi Gombela ni kijana wa Chalinze. Amesoma na degree yake, na katika kipindi hiki amekuwa mtu wa msaada mkubwa sana katika maisha ya kukutanisha vijana wa Chalinze na halmashauri yao. Na sisi ndani ya halmashauri tuliona tumpe heshima ya kuwa meneja wa kwanza wa Chalinze FM. Kwa hiyo Idi ndiye atakayekuwa anasimamia shughuli zote za Chalinze FM, na yeye ndiye atakayekuwa anahusika na kutengeneza taratibu zote kuhakikisha kwamba vijana wa Chalinze wanapata burudani, wanapata elimu, lakini pia habari zote muhimu za Chalinze zinawafikia. Baada ya kusema hayo, sasa niombe mheshimiwa utuzindulie rasmi redio yetu. Karibu sana.
Chalinze!
Now 97.5 Chalinze FM. Chalinze FM. Sauti ya jamii. Ya jamii.
Kwani nyinyi mkikutana mnazungumza nini?
97.5 Chalinze FM.
Hey, kama naongopa basi.
Chalinze! Chalinze, tuangalie angani sasa, tuangalie angani wote, macho juu. Ngoja kidogo mheshimiwa, tuangalie angani Chalinze. Chalinze tuangalie angani. Chalinze tuangalie angani. Chalinze tuangalie angani. Chalinze tuangalie angani. Wewe! Wewe! Mheshimiwa ngoja.